Ni wasaa mwingine tena, napenda kuwakaribisha katika chaneli yangu ya Procha TV. Kuna muda mrefu tumekuwa hatuposti, lakini yote juu ya yote tulikuwa tunaandalieni vitu vizuri zaidi. Hata hivyo, katika siku ya leo nimeweza kuwatengenezeni video ya kuelekeza namna ya kutengeneza hat file. Hat file ni mafaili ambayo yanatumika kukuwezesha wewe kuweza kuenjoy free internet katika VPN ya Tunnel. Hivyo vitu ambavyo utatakiwa kuwa navyo ili uweze kutengeneza hat file ni vitu viwili. Kitu cha kwanza utatakiwa kwanza kabisa uwe na VPN ya Tunnel. Nadhani watu wengi VPN hii wanaifahamu. Kama utakuwa na idea, nenda Play Store, andika Ha Tunnel, hapo mwisho wa siku search pale itakuja, utadownload, mwisho wa siku itakaa kwenye simu yako. Na baada ya hapo sasa ukishaipata VPN yako tayari ushainstall, kitachofuatia utaifungua VPN yako kama unavyoona mimi hapa ninavyofungua VPN yangu. Utafungua VPN yako kama hivyo unavyoona, lakini bado kwa sababu ili utengeneze hat file, sawa, VPN utakuwa nayo, lakini kuna kitu kingine tena ambacho ndio ukiwa nacho hicho sasa lazima utafanikiwa, utaenjoy free internet, ambacho tunasema free host. Free host maana yake ni host za bure, na host maana yake ni server ambazo zitakuwezesha wewe uweze kuperuzi bure mtandaoni bila kutumia data zako, MB zako namaanisha. Kwa hiyo free host unaweza ukapata kwa njia nyingi. Unaweza ukawa unajua DNS server. DNS server ni kama mtu anavyosema www.google.com ndio DNS hizo. Pia IP ndio zile namba sasa. Zaka ngapi point ngapi point ngapi, ndio hivyo. Kwa hiyo maana yake hapa lazima utakuwa unajua mwenyewe free host ambayo unaijua mwenyewe, either DNS au IP. Kwa ambao mtakuwa mjui swala la free host unazipataje, pia nitatengeneza video nyingine. Hii video ni kwa wale ambao tayari wana elimu kidogo, angalau wanajua jinsi ya kupata free host, ndio watanufaika zaidi. Ila ijayo nitawaelekezeni namna gani hizi zinapatikana free host. Kwa hiyo ukishakuwa na VPN yako tayari usha download, ushakuwa na host yako unaifahamu mwenyewe, either DNS yake au IP yake address. Hatua itafuatia ni hapa sasa, utawasha hapa, unaona kuna custom setup, utawasha hapa, maana yake hapa pale pa njano, doti itakuwa ya njano. Haya, nimeshawasha tayari. Baada ya hapo nitatakiwa niingie kwenye sehemu imeandikwa custom SNI kama unavyoona, ni kipengele cha 4 hapa, custom SNI, nitagusa hapo. Haya, baada ya hapo kuna nafasi hapa, nitaigusa hii nafasi. Sasa hii nafasi ndio sehemu ambayo utaweza ukajaza host yako hiyo. Kwa mfano mimi host nilionayo na host inaitwa www.edx.org. Ni host yangu hiyo nimeipata, ambayo ina provide free internet kwa line ya Airtel. Kwa nitaiandika hapa www.edx haya .org. Hii ndio host yangu mimi nilionayo. Baada hapo nitagusa hichi sehemu, nitaweka tiki sehemu moja tu, wameandika use Realm host V2, umeona? Nitagusa hapo. Mwisho wa siku tena nitabonyeza save. Okay. Baada ya hapa utaona juu kabisa ya simu yako kushoto kuna hivi videshi vitatu, utagusa. Baada ya hapo utabonyeza export, sehemu ya tatu hii, export configuration, utagusa export. Baada ya hapo kuna hii sehemu nitajaza jina la faili nataka liitwaje. Kwa mfano mimi hapa hii hat file yangu nataka kutengeneza ni ya Airtel, kwa nitaandika Airtel Unlimited. Jina lolote utaamua, hata uandike jina lako wewe mwenyewe utavyotaka. Baada hapo utaadi description message, hapo utaandika ujumbe ambao mtu anaweza akasoma, anaweza Ukaandika pale hata jina lako au maneno yako ambayo unataka watu wa subscribe, labda sehemu ambapo unatengeneza, namna yote ile ambayo utaamua mwenyewe. Kwa mfano mimi naweza nikasema kuendelea kupata faili kama hii, kuendelea kupata update za mafaili zaidi zaidi, check Telegram @ProchaTZ. Kama hivyo unavyoona description yangu nimeandika hivyo. Baada ya hapo utagusa sehemu ya mobile data, na baada hapo utakuwa tayari ushakamilisha. Utatakiwa ubonyeze hii alama ya njano hii, export. Hapo tayari ushatengeneza hat file yako. Kinachofuatia ni kutumia tu sasa. Utagusa hapa kuna custom sni, utabadilisha sasa hapa, utaenda kubonyeza ile ya mwisho kabisa imeandikwa imported configuration hat file, utaigusa hiyo. Baada ya hapo utagusa huku juu doti tatu, utagusa import. Usichanganye, mwanzoni tulisema export, sasa hivi ni import. Import manake unaweka sasa. Utagusa import. Haya, utaingia kwenye file ambalo ulisave hapa, ili usichanganye. Hapa ili usichanganye, unaweza ukaingia ukasearch hapa. Utasearch hapa. Niliandika Airtel Unlimited, kwa nitaandika Airtel hapo, afu nitasearch. Nasubiri ije hapa. Airtel. Imeshakuja hapa, niliandika Airtel Unlimited. Kama unavyoona ni hapa Airtel Unlimited. Nitagusa faili langu. Tayari ili hapa kama unavyoona maneno niliyoandika ili kupata update za mafaili zaidi, check Telegram Procha TZ. Basi baada hapo nitagusa, nitaanza kutumia. Lakini kabla hapo maana yake lazima niwashe data. Nitawasha data yangu kule juu. Data tayari ishawaka. Baada hapo nitagusa. Kama unavyoona tayari. Na sina MB kabisa. Sina MB. Kama unavyoona ishaandika connected hapo. Haya, nitaanza nikagusa YouTube kwa ajili tu ya kukuhakikishia. YouTube hii hapo. Kama unavyoona YouTube inafunguka. Ya speed sio kubwa sana. Kama unavyoona notifications zinazidi kuletwa hapo juu. Na MB sina, hapa kwa kuhakikishieni tu. Ngoja nipige hapa menu muangalie salio. Nyota 102 leli. Message ishafika tayari. Kama unavyoona hapa salio. MB sina. Dakika 3 SMS basi MB sina. Kwa kama hivyo ndugu zangu. Usisahau kusubscribe channel yangu hii, kushare, kulike pia na kucomment. Subscribe hapo ili uweze kupata video zingine zaidi na michongo mbalimbali ambayo naitoa katika channel yangu. Bila kusahau video ijayo nitawaelekezeni namna ya kupata free host za bure. Asanteni sana kwa kutazama video yangu na enjoy. Sasa mtafurahia namna ya kutengeneza hat file. Asanteni.